Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya, ebana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni, mkubwa wote wa Madoni au Doni la Kibembe, ndo mimi hapa. Na leo kidogo tuko tofauti. Ya, leo tuna mastori kabisa. Hakikisha uko hapo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niko na mastori na brother hapa, nafikiri majina mnafahamu, anaitwa Mayele Official. Ya, hayo ni majina yake. Tuna mastori, hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment. Nadhani hapa mwanzo hutatuelewa, lakini utatuelewa pindi utakapozidi kutufuatilia. Akuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, naamini utapenda tu na kukubali sana. Eh bana, vipi?
Safi, mzima?
Ah, mzima kwema.
Ah, alhamdulillah, mzima kabisa, mshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Mambo yako fresh fresh kabisa, kidogo kidogo tunachangamka.
Hivi Mrs. Mayele anasemaje? Yuko poa?
Yuko poa, yuko poa.
Wengi walilalamika sana kwa nini hakutaja jina. Vipi, siku gani unaweza ukataja jina?
Jina? Tuachane na huko kwanza, mambo ya jina ni siku nyingine huko.
Oh, ila yuko poa.
Yuko poa, jambo.
Hivi anajua ambapo huko hapa?
Hapana.
Haujamuaga?
Mambo ya mahusiano sio ya kuagana agana, sijui naenda huku naenda huku, hapana. Ni kutulia tu. Anafanya yake, tunafanya yetu.
Okay, leo tuko live kwenye TV ya Kaka Jambazi. Tuna mastori mengi ambayo tutapiga. Ya, tulihitaji kufunguka leo moyoni ya mahusiano ambayo yalipita, ya zamani, ya sasa, yote. Sijui kama uko tayari tuanze au?
Yeah, kawaida. Ila sikumbuki sana mahusiano mengi. Lakini tuende nalo kwanza.
Okay, matukio fulani tu, tunajua kwenye mahusiano kuna matukio mengi sana. Vipi leo kuna tukio bado nalikumbuka kichwani ambapo ulipigwa kweli ama? Yaani ukasema hili siwezi nikalisahau.
Nishai kupigwa kabisa kitu kizito. Najua kwenye interview ya nyuma nirudilia. Nishai kupigwa kitu kizito sana ambacho huwa kinatokea, ilo kinatokea kufuatana na wewe unavyojipanga ama familia yote inavyojipanga kivipi. Ni matukio ambayo yanatokea tu kwa kila mwanaume, yani niseme kwa kila mwanaume. Yeah.
Hivi tangia uanze kudate tukio gani ambalo bado unalikumbuka lilikuumiza sana, yani ni lipi yani? Au ni mwaka gani au ni mwaka yupi ambaye alikutesa sana na alikuwa ni wangapi huyo kudate naye?
Sio kunitesa. Shakutana na changamoto kwamba umempenda mtu afu unaambiliwa kwamba huyu ni mtoto wako. Huyu ni mtoto wako bwana. Kambini huko hivi.
Yeah, ilikuwaje?
Unampenda mtu afu unakiambiliwa kwamba huyu ni mtoto wako huyo. Huyo achana naye, toka naye kwenye mahusiano, mtoto wako huyo, kwa sababu dada yako ameolewa na baba yake, yani wewe ni kama huyu ni kama mtoto wako. Unashangaa watu familia hii, Mtoto anakuja huko kwenye ba mdogo ba mkubwa huko. Yuko huko, unakuja kumfuata sijui anakuambia sijui mtoto wako, yani vitu ambavyo haviendani. Sasa nishawahi kupigwa kitu kama hicho sasa. Watu tuko mbali sana lakini tukavumilia ikapita kama hiyo.
Ya, unajua wanaume ni vitu, matukio ni kitu ambacho tunapigwaga sana. Mimi mwenyewe nakumbuka tukio langu nilipigwa kweli, ilikuwa ni hatari sana yani. Ilikuwa ni hatari. Unajua wanawake hawa kama Biblia imesema kuishi nao kwa akili. Ya kweli inatakiwa tuishi nao kwa akili. Kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana na unajua unaweza ukajitahidi ukampenda mwanamke, ukamuonesha kabisa unampenda, lakini kumbe yeye anakuchukulia poa tu. Anakuchukulia poa tu. Basi haya matukio ya huko kambini huko, umeonyesha pigwa tukio huko. Matukio ni mengi sana. Kambini pigwa tukio, yani nilimpenda mwanamke, kwao nilijulikana. Tulifanya mengi sana, mengi kabisa, lakini ilikuja kufikia hatua wazazi wakaanza kunilazimisha sijui nioe. Yaani wazazi wa mwanamke ndio wanalazimisha mimi nimuoe mtoto wao. Yaani kwanza maana sisi staili zetu unajua kama una hela kambini kule sio wengi sana wanaungaga harusi. Wengi sana walikuwa wanachukuana.
Ni mwendo kasi.
Yeah, wanachukuana ile wanasemaga ale ba vitu kama na hivyo. So wazazi walikuwa wananitia mikwala sana, napigwa mikwala, mikwala, mikwala. Kwa bana uwezo kumchukua mtoto wetu ya kuwa sijui mambo ya hivi hivi tu lazima ufunge harusi, bila hivyo tutakufungisha. Tukio liliumiza kweli, na unajua mtu kishapenda, mkishakuwa mnapendana na mwanamke yani. Yaani changamoto zote mnaweza mkazivuka, mkazipitia yani, lakini mkama mnapendana hivyo hivyo. Yani changamoto zikawa ni nyingi kwenye mahusiano, lakini hutajali. Utapenda, mtapendana, lakini kilichokuja kutokea Ya, tuliachana kwa sababu ya wazazi. Ya, sijui kama na wewe tukio na wewe lishawahi kukutokea na kuachana na wazazi. Kuachana mahusiano yenu kaachana kisa wazazi au tukio gani au ilikuwaje?
Yeah, naweza kusema kwamba ndio maana nikwambia kuna tukio moja ambalo lilinifunza sana. Tukio hilo ni kwamba napenda kusema kwamba ndugu zangu wapendwa mnaotutizama, sasa vijana sana, tunapotongoza ama tunapochumbia tufiche kwanza siri. Yeah, tusijaribu kuambia wazazi mapema, kwa sababu wazazi pia ni chanzo cha kuharibu mahusiano ya sisi vijana 100%. Kwa sababu nakumbuka siku moja ni kwamba unajua kuna uzuri wa mzazi kufurahi kuwa kuambiliwa na mwanae kwamba mimi na mchumba mama 1 2 3 vitu kama hivyo. Inapendeza sana kwa sababu sio kila mzazi anaweza kupenda mtoto wake kuchukuliwa kama kuibiwa vile, ama sio kila mzazi anapendelea sana mtoto wake kuiba mtoto wa mtu. Maana kuna kuwa na changamoto sana huko mbele, vitu kama hivyo. Lakini napenda kusema hivyo kwa sababu kutaarifu wazazi pia ni vizuri sana, lakini 100% inatakiwa unapoenda kuwataarifu wewe ushajua familia ya mwanamke ikoje. Umeona?
Yeah.
Ili inakufafanua wewe vizuri kuwaelezea wazazi yako familia ikoje kabla wao hawajawajua. Maana habari ni nyingi, unaweza kuchumbia sehemu fulani ukaambiwa yao, hey bwana hivi 1 2 3 vitu kama hivyo. Lakini kizuri napenda kushauri kwamba ukitaka kuchumbia, fuatilia familia, tulia, kisha kaambia wazazi. Hicho kitakupa nguvu sana, kwa sababu nishawahi kufanya mambo mengi sana, mengi sana yani ya kuhusu mambo ya kuchumbia, lakini 100% sifuri. Unajua sifuri.
Ni sifuri.
Wanaume wengi ambao wanajituma na wana malengo makubwa sana ni huwa wapate wanawake ambao wanawataka wao. Ya, wanapata wanawake ambao wanakuja tu ghafla. Unajua sometimes sio wanaume tunaojituma nini vitu kama hivyo. Sisi tunajulikana kama tunajituma ndio. Lakini mtu huwezi kuona ule anajituma. Umeona? Kwa kuna utofauti wa mtu kukuangalia unajituma ama wewe kujiona unajituma. Kikubwa sana zaidi ni kwamba tupende, tupendwe, lakini tuchunguze sana jinsi ya kutambulisha wachumba zetu kwa wazazi wetu ingali mapema. Japo kuna njia nyingi sana za kufanya na hiyo pia ni njia sahihi, lakini tuchunge sana kutambulisha wapenzi wetu kwa wazazi wetu mapema ili kutujengea nafasi nzuri sana huko mbele na inatujengea amani sana.
Yeah.
Actually nimesema hivyo kwa nini? Mimi bwana nishawahi kumtambulisha mpenzi ambaye nilimpenda nyumbani. Yeye wakampenda tu sasa. Kawaida tu. Lakini chanzo ilitokea ni kwamba unajua kama jinsi nisema mwanzo mimi Muislamu bwana.
Yeah, Muislamu.
Kuna mwanamke niliwahi kumpenda. Nilimpenda, yani sitaki kusema kwamba nilimpendaje, yani nimempenda kwa sababu namjua. Yani nimempenda kwa sababu nimemuona anavyokuwa. Unaona?
Yeah.
Yeah, lakini mwisho wa siku haikufanikiwa wala haikuandikwa ni muoe akaolewa. Lakini imenifundisha mambo mengi sana kwa sababu nilimuamini na tulivyofanya, acha Mungu huwezi ukaamini kwamba mtu anaweza akaolewa na vitu mlivyofanya ni vingi sana hata kabla mjaoana. Lakini inatokeaga, ndio maana nimesema hivyo. Kuna muda ambao mabinti sana wengi wanasikiliza wazazi kufuatana na mitishio inayotoka nyumbani kwamba ukiolewa na huyo tutakulaani sisi wazazi wako. Ni kweli hayo maneno yako wengi, yani ni maneno mengi sana kwa wazazi wa hapa. Ya, ndio maana nilikwambia sio kila mzazi anapenda mtoto wake kwenda bila taarifa. Ya. Kwa hiyo wanakuwa na maneno mengi sana mpaka mtoto mwanamke anajikuta anaogopa, hana maamuzi ya kusema kwamba anaweza akaenda kwa mwanaume kufuatana na maneno ya nyumbani. Utakuta atakwambia tu mimi wazazi wangu wamekataa sana, wamenitishia sana, yani nisikiolewa na wewe nisiwajue, bora uende kujitambulisha nyumbani nini. Pia ukumbuke vijana wengi sana wanakula kuku. Wanakula kuku sana.
Mpaka kuku zinaishi.
Wanakula kuku sana kwa sababu niliwahi kuona interview fulani wanasema kwamba nimetoa 500 ya ticket kwenda na kurudia, lakini kuku nimeenda kula $30. Nani kaomba hapo?
Alienda kufanyeje?
Katoka nyumbani kwao kwenda ukweni kutambulishwa kwa tiketi ya 500 kwenda na kurudi, lakini kala vitu kama ile kuku yao ile ya $35. Nani kaomba hapo?
Aliyesafiri.
Aliyosafiri. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukipenda hata uwezi kuangalia gharama za tiketi ziko wapi.
Lakini pia kuna changamoto, mambo ya kutambulishana mapema yanaleta yana cost sana. Pia hapa maisha ni magumu, tusifichane sana. Maisha ni magumu sana, maisha ni magumu sana.
Maisha ni magumu kwa ambaye ana kazi au kwa wote?
Maisha ni magumu kwa tunajua aliyoko na siri sana ya nyumbani ni familia, ni watu wa familia. Maana huwezi kujua watu wa familia wanaishije. Lakini ukiwachunguza utaweza kujua wanaishije. Umeona? Kwa hiyo mtu yoyote hapa sasa tulitoka Afrika tunapambana sana. Mimi nashukuru sana vijana wote, mama zetu wote, baba zetu wote wanapambana sana. Kwa sababu sina uhakika sana 100% kwamba ushasikia state nyingi sana watu wanafukuzwa kwamba huyu alitoka nini na nini.
Yeah, nasikia.
Kuna wanapambana kulipa sana. Laiti tungelikuwa tunatoka sehemu ambayo tulikuwa tunajilipia vitu tungejifunza mengi sana. Lakini hatujajifunza kwa sababu tulikuwa tunaishi sehemu za bure bure. Vitu vingi tunakuja kuvionea, kila kitu ni pesa. Na changamoto ambazo zinatukuta sana ni bili. Bili zinatukuta na tunastahili kuzilipa kwa sababu tunazifanyia kazi. Huwezi kukataa kulipa bili. Ndio maana tupambane tu tufanikiwe. Kufanikiwa kwetu ni kugumu sana. Tupambane sana, tuhifadhi pesa za matumizi kidogo, matatizo, vitu kama hivyo. Kuemea, kulipa nyumba nini, moto, vitu kama hivyo. Lakini tuna maisha magumu sana. 100% ni kwamba hata walioko nje wanaweza kutushinda maisha. Japo yeah, wanaweza kutushinda maisha japo tuko hapa.
Uko nje hapa.
Maana ukitaka kumjua mtu ana asilia ya ukosefu wa pesa, nenda kwake, tulia tu. Afu angalia mazingira yake, afu nenda kwako, uangalie mazingira yako. Utapata jibu sahihi sana. Actually kuna familia nyingi wanaweza kukosa pesa mpaka wapokee. Umeona? Mpaka wapokee ndio wanaenda kuemea, mpaka wapokee ndio wanalipa vitu. Sio kwamba wahifadhi, matumizi ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Huwezi kuhifadhi pesa sehemu ambayo pesa zako zote unalipia vitu. Pesa zako zote unafanya hivi. Ya, pia watu wengi sana tunahangaika. Ni siri, ngoja tupambane tu, labda Mwenyezi Mungu siku moja atatusaidia kufikia malengo. Lakini nataka niwaambie vijana kwamba pesa tuna save, pesa tuna save, lakini tuna mambo mengi sana.
Nikufanya.
Yeah. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka nizungumze. Story yangu bwana ni ndefu sana. Lakini nasisitiza tena kwa vijana, tunapopenda ama tunapopendwa tusikue na haraka sana ya kutambulisha wapenzi wetu nyumbani, kwa sababu mpenzi wako atakuchunguza ukoje, unaishije, unaona?
Vizuri.
Na wewe pia mwanaume utachunguza familia yake wakoje, wanaishije, vitu kama hivyo. Japo hutoisogelea sana, ukiwa na akili timamu utajaribu kuchunguza. Kuchunguza sio mpaka ujue wanakula nini ama wanalala wapi.
Yeah.
Kuna kuchunguza ya uakili kama mwanaume ni kwamba unamchunguza tu, unaona familia ikoje kihali, wanaweza kumpenda mtu, wanaweza kumsaidia mtu, vitu kama hivyo. Yeah, lakini vijana wengi tunafeli sana kwa sababu kusikia hii pesa ya kuoa bwana inatuangushia hata mawazo ya kuoa haraka. Pia tunakimbilia kuoa lakini umri wetu bado mdogo sana. Yeah, japo hata maandiko yanasema tuoe tukiwa wadogo ili watoto waje watulee, lakini kwa hali ya hapa bwana, mimi nipenda kushauri vijana 25, 26 basi oa. Mambo 23 mtu akikwambia wewe ushakuwa na mwili oa. Asa usimsikie wewe. Wewe msimsikie, mkimbie kabisa.
Yeah.
Maana anaweza kukwambia uoe na hata kusaidia chochote, unaona?
Anakuacha
Kwa hiyo anakuachia majukumu. Kwa hiyo kitu ambacho nitaka kusema kwamba mimi bado na miaka 23 kwanza. Kwa hiyo kuoa mimi nawaza sana.
hujawaza kuoa.
Lakini ndio hivyo tu. Ndio maana Mungu hajanibariki kuoa, ila nitaoa. Ya sijampata tu, nikimpata nitaoa.
Okay, tuzungumzie kidogo hapa. Mimi nataka ushauri wako. So kwa upande wangu mimi napenda, lakini sijamwambia, ila tunazoeana sana, tunajua ule ushikaji hapa hapa na pale. Sasa sisi tumezoeana tu kikishikaji hivyo hivyo, ila mimi nampenda, ila nashindwa kumwambia kufuatana na nini. Cha kwanza nikienda kumwambia sijui atanichukuliaje, na sijui ushikaji wangu mimi utavunjika mimi naye au vipi. Maana kiufupi mimi ninapokuwa naye, yani ushikaji wetu sisi kwetu inakuwa najisikia yani niko fresh sana. Sasa ninachohofia ni kile nikimwambia bana mimi nakutaka vipi na vipi, unaona, asiponielewa mimi na nahofia ushikaji wetu utavunjika. Sasa wewe kama wewe nahitaji unishaurie kitu kidogo, nende nimwambie ya kwamba bana mimi nakutaka, lolote likatokea nipambane nalo, au nivumilie tu ushikaji uendelee.
Kwanza vipi, unajua kama na mpenzi ama?
Yeye hana mpenzi kabisa, kwa maana si unajua shikaji kuna vitu mtashare, Ya, kuna muda mwingi tunaongea hivi, sasa inaonyesha hana mpenzi na ashawahi kuniambia mimi sina mpenzi na muda kidogo mrefu hivi hana. Yaani tumekutana hapo ambao hatuna. Hapo sijui unatushauriaje yani? Tuzidi kukausha au?
Ni rafiki na unampenda eh? Actually ni kwamba mwanaume anakuwa muwazi sana kwa mwanamke ambaye anampenda. Na moyo wako ukikusukuma kumwambia, mtafutie njia nzuri za kumwambia. Usimstukize. Hey, atashtuka. Mfanyie vitendo. Umeona? Mfanyie 100% vitendo vidogo sana ambavyo anaweza kujua kwamba mbona huyu kama anafanya hivi ananipenda nini? Unaona? Kitu cha kwanza jitahidi mtoe out. Sehemu yoyote ile ya bei ndogo, bei kubwa, mtoe out. Unaona? Mwambie tu awa mimi leo nataka tutoke ase. Nataka tutoke twende sehemu, usikie atakwambia hata ana muda ama ana muda. Akiwa na muda anakupenda. Akiwa na muda tu anakupenda. Kwa hiyo kuna chance mbili ambazo unaweza kuzipata. Akiwa na muda atakwambia siku nyingine. Basi mwambie hauna muda basi ngoja na zawadi yako nataka nikupe. Umeona? Unataka zawadi kadogo tu. Mwanamke unaweza kumpatia zawadi ndogo sana, yeye kwake akaona ni kubwa. Actually unamwambia hizo njia ni njia ambazo zinamsababisha unamwekea ukaribu wa kumwambia maneno. Kwa sababu huwezi ghafla ukamwambia mimi nataka nikwambie kitu fulani, atajua tu unamwambia unataka kumpenda. Lakini ukimwandalia vitu, mazingira ya kumwambia vitu, ataanza kuhisi huyu mtu ananipenda. Huyu mtu ananipenda huyo. Yaani mtu ananifanyia hivi, sijawahi kufanyiwa hivi mimi. Unaona? Kwa hiyo njia hizo zinamfanya mwanamke anakuwa rahisi sana kugundua kwamba unampenda ama una njia gani nyingine tu anataka kumwambia, yani anasubiri kitu kwa hamu kuliko ya kumwekea ghafla. Mimi nataka kumwambia kitu fulani, hii inakuwa ghafla. Atakwambia mbona mapema? Ushaona? Mimi rafiki yako vipi? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimwandalia safari kama hizo anatulia yani. Ana relax na ana enjoy. Basi jitahidi kutoa maneno mazuri tu yani. Maneno ya kumsifia, unaona? Msifie tu hata hana, msifie.
Yeah.
Msifie. Unaona? Mwambie unamwamini sana, pia unamkubali. Vitu kama hivyo ndio anaweza kujisikia nafuu ya kukujibu vizuri. Alafu mwambie tu siku zote mimi nakupenda, ndio maana niko karibu yako. Yeah, ila utanisamea sana kwa sababu ni kitu ambacho siwezi kukificha kwenye moyo wangu, lazima nikwambie. Mambo mengine unaweka hapa, tuko kwenye interview, watu wanaweza kubana maneno sana kwa sababu mbona kijana hatari sana. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, yani wewe ukiwa muwazi mwambie tu, ila mwambie kwenye njia kama hizo. Mwekee step by step. Muandalie mazingira. Hata utomwambie, lakini muandalie mazingira, siku moja mnakula, baadaye mnatoka na mnatulia. Yeah. Kisha ndio step ya pili unamwambia sasa. Alafu utaona majibu yake. Hata akikwambia mimi, mlazimishe tu, mwambie mimi nakupenda, hata ukatae usikatae, bali mimi nakupenda. Kwa niko muwazi kwako, mengine wote utawaza mwenyewe. Alafu ukiona na sita usikate tamaa. Sisi wanaume hatukati tamaa.
Yeah.
Leo kesho, kesho kutwa, mwanamke unaweza ukampenda hata miezi miwili akaja kukupenda mwezi wa tatu. Ukakuta yeye kaanza kukupenda sana, wewe umeanza kumwacha sana. Yeah, ndio inatokea. Kwa hiyo usijali, mimi nikupe moyo kwamba hizo step ukizizingatia kwa rafiki ambao unampenda mnaweza kuwa vizuri. Na ila sio kila rafiki anaweza kumpenda rafiki, ndio huwa anakuaga. Na wengine wanawake wakiwa na urafiki na wanaume wanakuwa wanaficha wapenzi wao nyuma, kama yeye ndio ashawahi kumpenda huyo mwanaume yani. Akiwa amekupenda hata kuambia, anaanzaga kumficha mpenzi wake. Wengine pia hawawezi kudate na marafiki. Hapo urafiki unaweza ukaisha moja kwa moja, kama ni hivyo basi yaishe nini. Lakini tumia njia kama hizo zinakujengea mazingira mazuri sana kijana.
Yeah, nimekuelewa ila ya kuna mimi nikiangalia kabisa tunaendana, kuna baadhi ya vitu tunashare, ya tunashare kabisa, ila yeye ana kasoro sijui ni mbili sijui ni moja ile. Ukimpigia simu, yani akikupigia simu wewe usipopokea ni bora ukimpigia tena hatapokea. Ukimtumia message anajibu baada ya masaa 5. Hiyo changamoto nayo kidogo inanipa sasa, hiyo changamoto kwangu naona kama inanishinda yani. Sijui kama una lipi la kuniambia hapo kuhusiana na hiyo changamoto. Nipambane tu mwanaume ni kupambana au vipi?
Kuna vichekesho fulani vya Tanzania vinasema bas. Umeona eh? Bas.
Yeah.
Ndio maana nimekwambia hivi, mwanamke akikupigia simu au hujapokea hatakupigia tena. Hawezi kujua uko wapi. Labda yeye ajue kwamba wewe ulikuwa wapi. Ila mwanamke akikupigia simu yake, hata unaona uliwahi kuongea naye muda mrefu sana, afu akakukumbuka akakupigia, afu ukupokea, hata kupigia tena. Hata wewe ukimpigia atakuwa anaiona lakini hatopokea. Umeona? Na anakuangalizia japo utampigia mara ngapi.
Unaweza kumpigia miss call moja, mbili, tatu, oh, wewe kanitafuta kweli. Alafu namwandikia message tu, sorry nilikuwa mbali na simu. Sorry nilikuwa hivi na hivi, kwa hiyo samahani. Naweza nikakupigia, afu yale maneno yatamfanya akupigie. Lakini ukimtumia message vipi mzima na miss call yake uliiona, sasa inatakiwa ujibu ile miss call kwa message nyingine. Ndio inakuletea majibu mazuri. Sasa wewe hawezi akakupigia, mwisho wa siku unamwandikia vipi? Umeona? Alafu umempigia hajapokea, umempigia hajapokea, umemwandikia vipi? Ile miss call yake hujajibu, ulikuwa unafanya nini? Ndio maana wanawake wanapenda kubembelezwa, maneno madogo madogo tu mambo yanaisha. Ila ndio maana nikwambia pambana, masaa 5 mangapi? Kuna watu hawajibii wiki nzima. Watu hawajibii wiki nzima. Vijana wapo hawajibii wiki nzima. Sasa wewe masaa 5 usialilie sana. Masaa 5 kawaida sana. Wanawake wana kazi sana za kufanya.
Ya, bi ushauri wako nimeuchukua. Ya, nimeuchukua. Ila mimi huwa kuna kasoro moja tu ambayo mimi nakuwaga nayo. Nikishampigia mtu mara moja, mara pili, mara tatu hiyo siwezagi tena kumpigia. Nafikiri kuna mahusiano moja leo, mahusiano yangu ya kipindi kimoja hivi yaliwahi kuharibika kabisa. Yaani mimi ni mvivu sana kumpigia mtu simu tu from nowhere na kupigia tu. Inakuwa kidogo ni ngumu. Kuna lile swala la kwenye mahusiano kupigana simu kila muda kila muda kila muda kila muda kupigana simu. Hilo swala kwako huwa ni kulinda uhusiano au ile ni mojawapo kuonesha mtu kwamba nampenda sana kwa sababu ananipigia simu sana, au ni huwa ni kwa sababu gani wapenzi huwa wakiwa na date wanapiganaga simu sana? Wakuta asubuhi simu, baada ya masaa mawili simu, na hamna kitu ambacho mnaongea, ila huwa ni kwa nini yani?
Kwa sasa hivi naweza nikasema ni zimepungua, simu haziiti sana. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni asili ya mapenzi, eh? Kwa sababu ukiwa huko kwenye mahusiano na binti, kama wewe hujaamka, kama anakupenda, kama wewe hujaamka atakuanzia yeye. Mai mambo, umeamkaje nini, unaona? Anakupigia mpaka video call, unaamka kabisa. Mama anakujulia hali yako nini, anakuacha. Sasa hata na unaweza kumtesti mchana nini jioni. Kuna wengine hata wanalala kwenye call. Yalitukuta hayo.
Yote mmepitia.
Simu masaa 8 tunaongea. Watu wakaondoka. Kwa hiyo sio kwamba kuongea sana ndio mapenzi. Pia kuongea sana inaharibu mapenzi. Kuongea sana pia inaharibu mahusiano. Kwa sababu ongea na mwanamke kidogo, mwache afanye kazi. Yeah. Usikiwe na wasiwasi na mtu unayempenda, sijui hata nikimwachia hivi atafanya. Mwanamke akiwa amekupenda amekupenda. Na mwanamke akiwa amesema mimi nakupenda huyu, nakupenda huyu, nakupenda huyu, kapenda hiyo. Yaani unaweza ukakaa na mwanamke ambaye ana date na wanaume watatu na wewe usijue yani. Vitu unapewa, yani vitu yani simu unajibiwa kwa wakati. Lakini unakuta yuko kwenye mahusiano na watu watatu na anawanyoosha hivi kabisa.
Kwenye mstari.
Bahati yake ndio huyo huyo mume huyo. Sio bahati ndio utakwambia tulipigwa. Kwa hiyo mwanamke akiwa kwao usimwamini 100% sana. Yeah, bali mfanye kama unamwamini. Lakini huo unaangalia nyuma yako, unajitegemea vipi usidondoke moja kwa moja. Utakosa kukuogota. Hivi vitu inatakiwa wanaume wao wanaviangalia sana, kwa sababu ukimwamini sana mtu aliyeko kwao atakuja kukufanya uone wanawake wote sio watu. Pia wanawake nao watakwambia wanaume ni mashetani. Wanaume ni mashetani, kwa sababu na sisi pia tunatumia njia zetu kufanya vitu ambavyo tushai kufanyiwa. Na sisi tunakutana na watu ambao tuwapende. Japo tutawaambia tuwapende. Yeah, ndo asilia iko hivyo.
Kwa hiyo kikawaida kwenye mahusiano ni mara ngapi kumpigia mpenzi wako simu kwa siku, kuongea mara ngapi?
Ni kutokana na mazoea yenu sasa ya simu. Unajua huwezi kumpangia mtu kwamba mimi nataka nimpigie mara 50 mara ngapi. Unaona? Lakini kitu cha kwanza mkiwa mbali kidogo ni kwamba inatakiwa mwanaume umjulie mpenzi wako hali. Umemkaje, vipi, umeshindaje nini? Hata japo yeye anaweza akijua wewe una kazi nzito anaweza akakujulia, lakini ukiona mwanamke akutafutaje akakwambia hey, baby pole na kazi, najua umechoka sana, vitu kama hivyo, asifikiria sana, muulize ama hujamzoesha wewe hivyo. Maana wengine huwa mpaka wazoeshwe, labda hawajazoea. Kwa hiyo inatokana kwamba kupigiwa sana ama mtu kusema kupiga sana ni kujitakia mwenyewe. Kama vile mimi hapa. Na mimi kwenye mahusiano naweza nikapiga simu 2 3 ikatosha. Maana mimi huwa napigiwa simu sana. Na huwa mimi napokeaga simu sana, labda niwe mbali. Hata kazi yangu wenyewe naongea simu na simu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakinisumbui sana. Naweza kumwambia bwana tuchati, Ama nitakupigia baadaye, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye mahusiano wa kuangaliliki kwamba tunapiga simu mara ngapi. Zozote zitakazopiga, Mungu mtu akijaliwa kama na ubize wake, kama utakuwa na story nyingi ndio unapiga simu. Lakini sina uhakika kwamba watu wanaweza kupanga simu tunapiga mara ngapi. Ila kuna wengine wanapiga mara 10. Wapo. Kwa hiyo hatuwezi tukajua, maana watu ni wengi sana. Hatuwezi tukajua, lakini kivyetu vyetu tunavyojijua sisi wanaume, mara tatu mara pili inatosha. Labda tukiwa na uvivu sana tutaongea nao sana. Yeah.
Hivi mwanaume kuendeshwa kwenye mahusiano na mwanamke, hiyo ni ina nani, hiyo ina ni uhakika kabisa mwanamke kuwa anamuongoza mwanaume wake. Kwa mfano wakipendana akamwambia bana, kwa mfano ulikuwa unazoeana na watu fulani, kwa mfano niwapa Ruvu, sasa umempenda rafiki yake, umempenda yeye, yani rafiki yake mmoja, sasa utakuta ni wanne, yeye anakuja kukwambia bana, mimi sitaki mazoea na marafiki zangu wote, vunja block wote. Hiyo kabisa inaruhusiwa kwenye mahusiano au ni kweli au iko vizuri kabisa kwenye mahusiano mwanamke kumkataza mwanaume kuzoeana na wanawake wengine?
Kwanza mwanamke akikukataza kwamba achana na mashoga zangu, yani yeye anawajua mashoga zake. Umeona? Mwanamke yote akikwambia achana na mashoga zangu, kwa yeye anajua mashoga zake wakoje. Ushaona? Kwa sababu kabla hujamtongoza yani anajua mashoga zake wakoje. Na kuna utofauti wa kupelekeshwa kimahusiano. Kama kweli mtoto ni mzuri kweli, yani mtoto yani yuko kajazia kila kitu, wapo.
Wapo.
Sasa anakwambia bwana, mimi kitu ambacho kwenye mahusiano yangu sitaki kwanza. Yeah. Ila asilimia 100 mwanamke kweli akikwambia kwamba usiwe urafiki na mashoga zangu, kubali, kwa sababu yeye ndo anajua, wewe hujui. Labda kuna siku kuna vitu watakufanyia, labda kuna siri watakupatia. Unaona, kuna vitu huwezi kujua, labda wanamfichia siri ama kuna vitu watafanya ni vya utofauti. Ndio maana unakuta anapenda mahusiano yaendelee, yasivunjike kwa haraka, kwa sababu ule urafiki wa mwanaume na mwanamke huo huwa sio mzuri sana. Kuna siku atakwambia tu, best yangu mimi aliwahi kutoka na fulani na mko naye kwenye dating. Hivi hiki kitu unakichukuliaje wewe kama hayo majibu?
Ni hatari sana.
Ndio maana anaepusha vitu vya hatari sana katika mahusiano. Kwa hiyo mwanamke wote anaweza kukwambia kwamba mimi sitaki urafiki na shoga zangu, sio kwamba eti yani anakuendesha, hapana. Lakini anakupatia attention kwa kwamba unajiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikakuta ni uongo ama ni ukweli. Labda utaambiliwa mabaya yake ama utafanyiwa mazuri yake uyaone, vitu kama hivyo ya. Ila wewe najua huwezi kumkataza kwa sababu mimi sitaki wale watatu uzoeane nao. Sasa atazoeana nani?
Hakuna.
Na rafiki gani ambaye anaweza kufanya akatoka kwao? Kwa hiyo inatakiwa zoeane nao, ila wewe usizoeane nao. Ni iko vizuri, sio kwamba ni kuendeshwa, ni mashauri tu na mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo vitu vingine tusiku tunawaza ni kuendeshwa, ila tu tunafikiria kwa nini mwanamke wangu kaniambia nisizoeane na wanawake wenzake, wala mazoea zoea sana. Wanawake wengine, kuna wanawake ni wastaarabu sana kijana. Wakijua una date na rafiki yao, mazoea yanaisha. Japo wana namba zako. Yeah, lakini mazoea yanaisha. Hawatakupigia simu, hawato like picha zako eti sana sana. Umeona? Hawato comment sana kwa sababu wanamuheshimia wewe. Hiyo inatokea sana. Kitu ambacho kikubwa hata mimi ninacho mimi rafiki zangu wengi sina namba za demu zao. Na siwezi kuwa na namba ya demu wa rafiki yangu kwenye simu yangu.
Ila unawajua.
Yeah, nawajua na tunaongea mambo poa, ila siwezi kuwa na namba yao kwenye simu yangu. Hicho ni kitu ambacho siwezi na sijawahi. Hata we mke aise, sina namba yake. Lakini na namba ya mshikaji wangu aise, vipi mwanangu mzima mzima. Hata kumfollow IG siwezi kumfollow, hata akinifollow siwezi kumfollow back. Kwa sababu unakuwaje na namba ya demu wa rafiki yako? Mnaongea nini? Si unaona? Unajua sisi wanaume tuna mambo mengi sana. Unaweza kuta, mbona huyu ana namba ya rafiki yangu? Na tunaaminiana, Tunaaminiana sana, lakini kwenye namba ugomvi unaingia, hatufanyi chochote kile. Mwanamke siku moja anaweza kuja kutest tu, ai shame. Sasa hana namba yako, ataipata wapi? Lakini inakujengea mazingira mazuri na watu wengi sana. Yeah, ndio kitu ambacho nataka kusema. Kwa hiyo vijana wengi ambao mnatutazama ni kwamba usiwe na namba ya demu wa rafiki yako kwenye simu yako.
Ni sumu.
Hiyo ni sumu ya vuta. Futa kabisa.
Vijana wanasema eti kuna maziwa.
Ndio maana wanapigana sana. Ndio maana wanapigana sana. Lakini hii ni kama tangazo tu kidogo. Rafiki, ukiwa na marafiki wasiwe na namba za demu wako.
Na yeye sina namba ya simu zao.
Asiwe na namba zao. Yeah, basi hivyo. Kwa sababu gani? Yeye bora awe nazo lakini wewe usiwe nazo. Kwa sababu anajua akikupigia atakuuliza uko na fulani hapo. Mbona namba yake mpya? Wewe unaishangaa kwa sababu ni mpya. Sio kuisave. Unaisavuje bwana? Ama ndo ubaya ubwela huu. Watu mazoea hayo mazee.
Bye bye.
Hayo ni mazoea kabisa.
Yeah, okay, hivi tuzungumzie kuhusiana na swala la kuna mwanamke nilikuwa nakuona naye kitambo zamani zamani huko Kigarabia sana, utasikia masteti. Hivi yule mwanamke mulishia wapi? Afu nilisikiaga kaolewa, ilikuwaje ukaacha aolewe? Ulimwachaga aolewe au ilikuwaje?
Oh, mwanamke huyo aise.
Au umeshasahau ile tukio?
Vitu vingi siwahi sana kichwani lakini sijasahau hilo tukio. Ya, aliolewa, ndio maana nikwambia hivi. Kuna mambo mengine sio ya kuwatanguliza sana kwa wazazi ya. Actually najua waliwahi kunizungumza kwenye interview yao.
Ya, walikutaja kabisa.
Walisema kwamba alikuwa anaongaonga.
Alikuwa anagharamia sana.
Ya, unajua mwanamke akiwa wako lazima mgharamie. Labda aliolewa na nguo zangu zote ambazo nimemnunulia, si ndio? Maana mimi ndo nilikuwa namuonga. Ndo naweza nikasema, lakini siri nyingi sana wanajua waliokuwa wanapendana. Na mimi sina namuombea mazuri afanikiwe, familia yake iende vizuri. Lakini nataka kugusia kingine kitu vijana, kwamba ukimuoa mwanamke ambaye unajua aliwahi kudate na mtu fulani, usiendi kwenye interview sasa kuitangaza kwamba alikuwa anafanya fanya hivi, ule ex wa mke wangu alikuwa anafanya fanya hivi. Inatakiwa ujiangalie unaanzaje maisha na mke wako. Mambo ya kumwangalia ex alifanya nini na mke wako yaache. Umeona, hayakujengei chochote kile. Yeah. Actually sasa hivi nakwambia sio mambo ya interview hapa, lakini watu wa mkioa bwana, zungumzeni mambo yenu, mlipatanaje, unaona?
Yeah.
Lakini unakuwa kwenye interview unacheka kama utani, haikujengei chochote kile, inakuletea madhara ambayo wewe huwezi ukayaelewa. Umeona? Ila mimi nishukuru sana walinisema, lakini hakuna chochote ambacho kilinigeuza. Yeah, mimi nimefanya mazuri sana kwao, nimefanya mazuri sana sana tu. Lakini Mungu ndio huwa analipaga kila kitu. Yeah.
Hivi kwako ulijifunzaje? Uligharamia kila kitu, uliweka hivi? Kwa mahusiano mengine unaweza ukafanya kama hivyo ulivyofanyaga hapa, ukagharamia, yaani ukamhangaikia sana hivi, inaweza ikatokea tena au ndio basi ulijifunza na unachukua hatua nyingine?
Ndio maana tunasema si ni wapambanaji kijana. Mwanamke wote unayempenda ujue ya mbele. Kwa sababu huwezi kuwa na mwanamke kwenye mahusiano alafu ushindwe kumgharamia. Si wako.
Yeah, wapi?
Akiachika pale ambapo mliachana, mnaweza kupendana naye kwenye mahusiano miezi mitatu. Mmefanya vitu kama vya mwaka. Lakini kwenye ile mahusiano ya miezi mitatu mkaachana. Pale mlipoachana pale ndio uweze ukaendelea kwa sababu una uhakika akakuacha. Kwa hiyo hatuwezi tukajifunza kusema kwamba aseme tutashindwa kugharamia wanawake ambao tunawapenda, hapana. Kwa sababu hatujui labda huyu ndio mke ama sio mke. Kwa sababu tuko naye kwenye mahusiano leo ananionyesha mapenzi, basi na mimi nitamuonesha jinsi ninavyompenda, nitampa zawadi nini vitu kama hivyo. Ila kujiaminisha sana kama huyu ni mke wangu, wanaume tuache. Yeah, tuache sana. Mambo ya kujiaminisha sana mke wangu tuache. Yaani tuache. Lakini nataka kusema ile kauli mimi ilinikwaza. Watu wengi waliniambia ile kauli wewe mimi sijaipenda ile ya kuniambia kwamba wewe ulikuwa unaongaonga sana, unaongaonga. Mimi sikuwa naongaonga. Kama ni vitu vya kununua kawaida, lakini mimi sikuwa naongaonga.
Ulikuwa unasaidia?
Sio kusaidia. Nataka nikuoneshe kitu tu mtangazaji.
Yeah.
Ya mimi sikuwa naongaonga. Watu wanasemaga kuongaonga. Mama labda unajua kila mtu na maneno yake.
Yeah, labda ulikuwa ukisaidia hivyo.
Yeah. Hapana, najua. Okay. Actually hapo unaona kitu. Hapa kuna receive, afu kuna send. Sasa kati ya receive na kusend ya wapi ni nyingi? Wewe ndio unaona. Hebu ufanye mahesabu yako angalia. Alafu ni mara 49. Sasa hii ni receive.
Hii yani hii ndio yeah.
Receive ni pesa ndio inaingia. Send ni wewe ndio umesend. Sasa hela nyingi iko wapi hapa?
Senti.
Kusend, hii ni send hii.
Subiri, sijaona vizuri.
Hii ni send, hii ni receive.
Hii ni senti, ni receive. Receive nyingi sana.
Receive ndio hela nyingi.
Sana.
Usizitaje.
Hizi si ishakuwa na wake wawili. Kwa hiyo ndio uligharamia huyo mwanamke.
Inaonekana hapa hujaelewa vizuri. Nataka nikuelekeze kitu kidogo hapa. Receive yani unapokea. Umeona? Hii send wewe ndio unatuma. Sio mimi nikikutumia pesa. Hapa ndio itaonyesha mimi nimekutumia. Wewe hapo unapokea. Kwa hiyo huyu ndo kanitumia, mimi ndo nimemtumia hizi.
Ah. Kwa hapa ngoma draw.
Hakuna ngoma draw hapo. Angalia vizuri.
Yaani hapa ulimpiga, yeye akakupiga kwenye nani?
Akumpiga kwa vingine.
Yaani hapo mmepigana wote.
Hatujapigana wote. Unajua mimi niliwahi, unajua kitu ambacho kinaweza kukuumiza kwenye mahusiano ni watu, sio mwanamke.
Yale maneno.
Hey, ule mke wako kaolewa, huyu yule demu wako kaolewa, wale ndo wanaumizaga sana. Yani wewe ni hivi tu kama hivyo, lakini vishapita, vitu vya kawaida sana. Sisi wa kwanza ama sisi wa pili. Ndio maana nilisema kwamba mkiwa kwenye mahusiano na mabinti msiwahi sana kuwatambulisha nyumbani. Umeona? Pia kuna changamoto nyingi sana. Na hii ni point kubwa sana. Ukiwa kwenye mahusiano na binti usiwahi kumtambulisha sana nyumbani.
Nisimtambulishe nyumbani ila nimtambulishe kwenye jamii ya watu.
Actually kwa jamii unaweza na usiweze, kwa sababu unamwangalia mazingira yake yakoje. Yeah, mapenzi sio ya kila mtu kujua wewe unapendana na mtu fulani. Yeah, sio fair sana. Lakini inatakiwa kujua kama ni future wako wife, wewe ndio unaanza kumchunguza, sio watu ndio wanaanza kumchunguza. Huwezi kuamini maneno ya watu hapa. Maana unaweza ukasifika sana. Mimi hata nikifa leo watu watanikumbuka sana, watalia. Lakini nawapa siku 4 tu. Ila kuna mtu atakuwa na uchungu sana zaidi yangu. Unamjua ni nani?
Ah, labda tuambie ni nani?
Ni mama yangu. Umeona? Lakini watu watanisahau. Umeona? Kwa hiyo usikubali sana maneno ya watu kwamba wao ndo wakufafanulie. Wewe ndo ujifafanulie. Yeah, hicho kitu watu wajifunze sana.
Okay, tuachane na masuala ya mahusiano, tumeshapiga mengi matukio. Nafikiri ndugu mtangazaji au ndugu mtazamaji, nafikiri umetuona mwanzo mpaka sasa hivi na tunaendelea, bado hatujamaliza. Weka hapo hapo.
Ufuatilie.
Ya zidi kufuatilia. Hivi Mayele, ningetaka ushauri kidogo hii hali ya vijana kwenye hizi simu. Utakuta kijana mwanamume mwenzako apokee simu zako, ajibu meseji zako, lakini unamwona yuko online, yani sehemu zote, na ukimkuta anatumikisha simu, ila wewe kumtafuta hapatikani. Hiyo huwa inatokana na nini? Na hilo swala unalizungumziaje wewe kama kijana mwenzetu au kijana?
Kwanza naweza nikasema kuna baadhi ya wanaume wanajiweka kama ni maspecial sana. Unajua kwa nini? Kuna kijana na namba kijana fulani hivi. Yaani ukimwona yeye katumiti watu wote, yani ukimpigia simu haiti, message inafika. Unaona? Pia kingine cha pili ni kwamba mwanaume pia hataki kutesti testi sana mwanaume mwenzake eti vipi mambo. Wewe huo utakuwa ume left group pia. Lakini kama una tatizo sio wote wanaume, sio wote. Yeah, ila hao wanaojifanya hawataki kupokea simu nini. Nao ipo siku watapiga simu hazitopokelewa. Lakini tujifundishe kwamba wanaume tunapenda kusaidiana. Unajua mtu akitaka kukujulia hali. Unajua sisi wanaume hatupendi mwanaume akutujulia hali sana. Mimi niamke asubuhi nikutumie, "Hey, vipi umeamkaje?" Umeona asubuhi hiyo, mchana umeshindaje? Jioni ewa. Jioni njema bwana. Alafu nikuandikie usiku mwema. Hebu niangalie kwanza vizuri eh. Alafu niambie hizo message 4 zinahusiana na nini? Wewe umezipenda?
Anakujali.
Mwanaume mwenzangu eh?
Anakujali. Alafu usipojibu message siku moja yote, yani kipita anakuandikia I miss you. Hiyo kwako vipi na inakutokea?
Kwa Kiafrika hatuikubali.
Ni halali.
Kwa kizungu wanaikubali. I miss you too. Ila kwa sisi maniga bwana, hapana. Na wewe hapa leo kesho kutwa nikuandikia I miss you bro. Kwanza unaiangaliaje I miss you kwenye simu hivyo yani? I miss you.
Mwanaume mwenzako.
Ama ni Kiingereza yani ndio kinaweza kikachanganya, lakini I miss you sio nzuri sana kumwandikia mwanaume. Yeah, sio nzuri sana kumwandikia mwanaume. Ila kitu ambacho tutapenda kujifundisha tu ni kwamba wanaume wenzetu, unaweza kumpigia mtu simu labda yuko busy na kuna wengi huwa hawawezi wakakupigia kabisa. Unamuona afu kibaya ni kile anaposti. Yaani unamuona umempigia unamwambia vipi mwanangu uko busy tuongee. Alafu unaona kaweka status yes. Alafu tena kakaa. Basi ukimwona labda huyu hapendi kuongea na wewe, unamkaushia tu. Ukiwa mwanaume mstaarabu, siku ukimwona tu unamwambia moja mbili, atakwambia. Ukiona atakwambia nilikuwa busy.
Basi mkaushie tu, usimjibu sana kwa sababu urafiki sio kulazimisha hapa. Vuta namba. Naye siku atakutafuta tu, akikupata umepatikana, akikushindwa basi utapatikana.
Kwa hiyo ni halali mwanaume mwenzako, yani mwanaume kujibrandi kwa mwanaume mwenzake?
Hapana.
Ni halali?
Hapana.
Kwa nini?
Ndio nakwambia sisi wanaume hatuwezi tukajibrandi kwa wanaume wenzetu. Tunatafuta nini? Tunatafuta nini? Brandi inaonekana. Alafu pia ukiangalia brandi sio kwamba eti tunataka brandi ndio brandi haitupeleki popote hapa. Unaona? Japo tutaishia tu tunajulikana kwa majina 1 2 3, fulani fulani. Tujifunze kupokea simu za wanaume wenzetu tu. Ila mwanaume nao usizidishe sana simu sana. Alafu ziwe za maana, usiongee utumbo yani. Pigie mtu bwana, mimi nilikuwa nakosa kazi lakini sehemu yenu mnafanya kazi nataka nifanyie kazi, sijui unanisaidiaje hapo, vitu kama hivyo. Sio unaanza story. Mimi mwanaume siongea naye dakika 50, dakika 40 au 15 yani. Mimi rafiki yangu tu mwenyewe tuko naye bega kwa bega, kazi pamoja, wapi pamoja. Nikiongea naye dakika 3 4. Au imekatika yani mapema sana. Yeye mwenyewe anajua. Anajua huyu akinipigia tu atanitukana, ananiambia vipi mzima, mbona kimya, wapi home? Basi nakuja. Hatukuiba.
Taje kwanza tujue.
Jamaa anaitwa Ebambe.
Ibambe.
Au anaitwa Kali ase. Ni kidogo kidogo mshikaji wangu kabisa.
Mshikaji kabisa. Simu zote anapokea.
Yeah, simu anapokea, kuna zingine apokee. So unajua ndio maana nakwambia kuna simu anaweza kupokea labda yuko busy ama hajaona vitu kama hivyo. Ila 100% simu anapokea. Vipi mani mzima mzima. Hata mimi simu zake kuna muda ambao sipokee, labda niko busy au sikuiona, lakini nitampigia. Yeah. Unyama mwingi kabisa hapa.
Hivi kwa mwanaume kabisa inaruhusiwa ukimsaidia mwanaume mwenzako utangaze kwa watu, kwa wanaume, uanze kusema ukimuona tu kwa mfano umemsaidia kitu, ukimuona unasema niliwahi kumsaidia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Hiyo kabisa iko sawa kwa mwanaume mwenzako.
Huo ni hali za kike. Ya hali za kike. Unajua mtu mtoaje sio mtangazaji. Umeona? Mtoaji sio mtangazaji. Umeelewa hii maneno yangu?
Naelewa.
Mtoaji, kwa sababu huwezi una nia ya kusaidia mtu afu unamtangazia.
Sio mtangazaji.
Mimi niko hapa ni kijana ambao watu wengi wananijua sana, wazee nini. Yeah. Na kuna familia zingine hata huyu jamaa katusaidia, lakini huwezi kusikia kwa mtu kasema yule aliwahi kutusaidia, huyu ashasema kawasaidia kila kitu kawafanyia, yani ni story gani hizo unaenda kupeleka kwa watu? Lakini unapomsaidia mtu ni kama vile familia hivyo imejengwa. Sasa wewe unatoaje mambo ya familia? Unatoaje mambo ya familia? Labda nikusaidie mfano, Umepata kazi na kupeleka nafanya hivi. Sasa naenda kutangaza kwa watu na mimi nishakuwa familia. Sasa naenda kumtangazia nani? Ili watu wanioneje? Hakuna majibu yote hapa. Hapo ni umbea wa kike huo. Huo ni umbea wa kike. Kwa hiyo mtu ukisaidia kaa kimya. Labda mtu ambaye ulimsaidia yeye ndo atakutangaza, nenda atakupa sifa, yule mtoto kanisaidia, kanifanyia kitu fulani. Kwa sababu bora uambiliwe wewe ulimsaidia mtu fulani, yeye ndo alisema, wewe hujasema. Inaleta manufaa kuliko kuambiliwa yule mtoto alisema eti anakusaidiaga sana hadi hauna shukrani. Hivi vinajenga uadui mkubwa sana. Kwa hiyo uchukue na kusaidia, kaa kimya tu, mambo mengi yataisha. Sio ya kuropoka ropoka sana.
Ya, nafikiri ndugu mtazamaji umetuona, umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mastori sana na brother hapa.
Mpaka raha,
Ya, nafikiri umeyasikiliza. Hatujachukua muda wako sana lakini utuvumilie tu, na nafikiri tunamalizia malizia hivi. Brother, ningetaka utume salamu tu kwa watu wanne ambao unawakubali. Salamu kwa watu wanne.
Kwanza salamu ni ya mamangu. Mimi nampenda sana mamangu sasa. Ni mtu ambaye alinilea hadi jinsi nimekuwa na miaka 23. Yeye ndo kanilea, niko hapa. Actually namuombea sana kwa Mungu amweke na nguvu njema sana, kwa sababu ni mtu ambaye kanifundisha mambo mengi sana, pia ni mwanamke. Unaona? Mpaka jinsi nakuwa hapa. Siwezi nikamdharau sana mamangu. Hiyo ni salamu yake ya kwanza, mama, I love you. Nakupenda sana. Najua popote ulipo salamu zitakufikia.
Wa pili.
Mtu wa pili, napenda kushukuru sana tu familia yangu nzima sana kwa upendo ambao tumeonesha. Kwa wote tunapendana sana. Ya, na tuko pamoja sana. Ni kitu ambacho kinanipa nguvu sana. Salamu yangu ya tatu ni kwamba kwa watu wote wanatutizama walioko huko, ndugu zangu wapi, nawashukuru sana kwa kutufuatilia. Actually napenda sana ufuatiliaji wenu, komenti zenu pia zinatufurahisha. Na tuzidi, tupo, si tupo tu, hatujafa, tupo tunapambana na maisha. Na salamu yangu ya nne ni kwa wote Walioko mbali na sisi. Actually najua wanazifuatilia. Kuna mtu kanambia nimeona interview yako. Interview yako nimeipenda bwana. Umenichekesha sana. Yo, hata watu wa nje ya hapa wanatufuatilia. Salamu ziwafikie tu na tunapenda sana mtufuatilie kwenye Kaka Jambazi TV. Iko wazi muda wote ule na inatoa taarifa nzuri ambazo zinaburudisha na zinafundisha. Kwa hiyo ndio salamu zangu hizo naweza kutoa kwa watu wote niliotoa. Marafiki nishatoa salamu muda mrefu sana. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako wanaokushabikia kwenye mpira.
Mashabiki zangu kwanza, niseme shukrani sana mnavyoni brandi kwa kutaka jezi zangu sana. Actually nina oda kama ya jezi 7. Yaani nimeambiliwa niweke tu namba yangu, pesa wanatoa wao. I say nina kazi. Yeah, na ninawapenda sana ndugu zangu ambao mnanifuatilia. Kwanza najisikia raha sana kwa sababu hata ninapopita fulani naona wazee na yule ndo Mayele, ni vitu ambavyo navipenda sana. Na kingine nachopenda kusupport kwa mashabiki ni kwamba hatujafanikiwa kufunga kila siku. Kuna muda tunafunga, kuna muda tunashindwa. Kwa hiyo wasio wanaumia sana endapo tunashindwa. Au tunakosa matokeo, lakini actually malengo yetu ni kufunga na kuwapatia nguvu sana mashabiki. Nawapenda sana.
Ya, bana, nafikiri nitoe shukrani zangu za dhati kwa unayetutazama hapo, umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tumepiga mastori. Kama kuna sehemu hujaelewa, unaweza ukatia comment hapo, ukasema bana hapa vipi, tutakuja kuipitia, tutaisoma afu tutakujibu. Na pia kama kwa mtu yeyote unaruhusiwa, Kaka Jambazi milango iko wazi. Ukiwa na story yako, ukiwa na tukio lako lolote, unakaribishwa. Ukitaka mawasiliano, namba ziko hapo chini, utatupigia tu, utatext, milango iko wazi kabisa. Ya, shukrani sana kwa Dogo Classic. Ya, kama unaona kala hivi, unaona kamera tunasimama, ni yeye yuko nyuma kabisa. Nampa sifa zake. Na sitachoka sana kwa kusifia, maana uko nasi. Na pia sina mengi ya kusema, bali naomba tu uzidi kutufuatilia Kaka Jambazi TV. Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni, mkubwa wa madoni wote wa Babembe. Ya, salamu sana kwa brother Maseba. Wewe ni brother zangu sana kukubali, na nimalizie na kusema Tiffah Dangote za kwako hizo. Niseme asante sana. Chao, tukutane kwenye video nyingine.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe.